Wenyewe. Wenyewe. Marahaba. Mume wako yupo?
Ndio yupo.
Basi naomba uniitie.
Sawa.
Baba, shikamoo.
Marahaba. Jambo.
Ah, sijambo kabisa.
Sasa mimi nadhani tarehe za leo unazikumbuka vizuri. Tarehe ya leo.
Mjomba ulisema nichukue nini na nini? Ah, sawa, lakini kuna vitu Halo. Ah, sasa salio limekata. Ah. I say. Mjomba naye anashindwa kuniandikia kwenye karatasi. Sister, dada. Samahani. Samahani. Salio langu limekata. Mjomba kaniagiza vitu fulani, alafu mimi salio langu limekata. Kama utakuwa na salio naomba unisaidie. Naongea tu na mjomba, ananielekeza tu vitu ambavyo natakiwa nichukue hapa na kurudishia simu.
Naona hapa kuanzia tarehe 15 mwezi wa pili mpaka leo mwezi wa tano unadaiwa, haujalipa. Kwa hiyo miezi miwili hujalipa.
Baba, nitangulize kusema samahani sana, najua nimekukwaza. Ningependa tu nipe muda japo wiki 2, sababu hapa nyuma kuna mambo ambayo yaliniingilia kwenye familia yangu baba. Mamangu alikuwa ni mgonjwa, nikashindwa, ila nilikuwa nimeshaipata. Lakini kuna mchongo ambao nausikilizia. Wiki 2 tu baba yangu, wiki 2 mimi nahakikisha hiyo nitakuwa nimeshakupatia.
Unasemaje? Yaani unaanza kuniambia upuzi wako, si ndio? Nimekuvumilia mara ngapi? Au nikibadilika hapa ndio unafurahi?
Mjomba. Umesema sigara kilo sukari moja. Halo. Halo? Halo?
Dada, unamfahamu kijana ulimpa simu?
Hapana, simfahamu.
Huyo ni mwizi, kaibiwa.
Mimi nadhani wewe unijui mimi. Matatizo yako wewe unaingilianaje na mambo yangu mimi? Mimi hapa nimeijia hela. Kama kukuvumilia, nimeshakuvumilia mpaka nimekupa ofa miezi miwili. Ha? Baraka. Haunijui. Nahitaji pesa.
Hem, niletee pesa bwana niondoke.
Baba, naelewa jinsi gani nimekuwa msumbufu kwako. Naelewa namna gani nimekutesa kukupa kodi. Babangu, naomba tu nisikilize.
Sikiliza kijana. Tena unisikilize kwa umakini. Nimekupa siku hizi
Tatu.
Baada ya siku 3, yani kirudi, utanijua mimi ni nani. Naondoka.
Na bado. Huo umri ungelikuwa unalelewa na wazazi wako, na wewe tunajikuta mwanaume. Na hizo ndio ndoa za utotoni. Kaza kamba kijana, si umejikubali mwanaume, umekamilika wewe.
Unaniangalia nini sasa?
Mke wangu,
Abe.
nakuomba mara moja.
Aya, nakuja.
Umefurahi? Umefurahi sasa? Nazalilishwa kila siku makelele. Yaani hata hujishtukii.
Mke wangu, naomba nikuulize swali. Mke wangu, unanipenda?
Ndio kigezo.
Mke wangu,
Niambie.
bila shaka umeyasikia makelele ya baba mwenye nyumba huko nje.
Haswa leo amekuja yuko wa moto, ambiliki.
Nilikuwa humu ndani nayasikia tu. Sasa mke wangu, ujue katika uhalisia makelele hayo yanakuwa yanashusha hadhi kwa namna fulani hivi. Sasa leo yako kwa huyo kijana, lakini kesho yanaweza yakawa kwangu na wewe.
Ni kweli mume wangu, maana kuna kukwama na yule baba alivyo kuzalilika humu mjengoni.
Ni mzee ambaye hana staha kabisa anapokuwa anataka pesa yake.
Unahisi nani kwenye pesa yake anakuwa mpole?
Mke wangu, wengine wako vizuri, huyu kazidi. Kwenye pesa hana utani hata kidogo.
Au si unamjua yule Mjaluo? Na kwenye pesa wale watu anakuua.
Sasa mke wangu, wenzako akinyoa zako tia maji. Na kwa maana hiyo, mimi mke wangu nilikuwa na wazo.
Naomba unijibu tu, unanipenda mke wangu?
Nakupenda ndio, ila nimechoka kudhalilishwa.
Mke wangu, kwanza unatakiwa utambue kwamba mimi wewe nakupa thamani kubwa sana. Ndio maana hata wazazi wangu walinizuia kuwa na wewe, lakini nikakubali kwa sababu wewe uko ndani ya moyo wangu. Pia.
Kipindi hiki najua na kukera na kuuzi. Unielewa mke wangu. Please, naomba uvumilie. Naumia na mimi pia mke wangu. Naumia sana. Mke wangu. Maria.
Nini?
Mawazo yanazidi mke wangu. Naomba uwe mwelewa. Sawa mke wangu.
Sawa, lakini wewe jaribu kuwa kama wanaume wengine. Mimi naumia, yani humu ndani pamekata feni hamna mijasho na ti. Kwa kama wanaume wengine basi unanikosea yani.
Basi usijali. Nitajali kuhusu wewe zaidi. Na kodi baada ya wiki 2 tu najua baba mwenye nyumba nitamrejeshea.
Kwani utamrejeshea?
Ndio, nitampatia baada ya wiki 2. Basi niruhusu niende basi nitajitahidi. Si unajua nilikuwa nakujali kipindi nilikuwa na pesa. So sio hivyo sawa. Alafu sipendi kukaa na vitu kama hivi please. Vitakuzidishia stress tu, sawa?
Unaonaje ukiacha kukaa tu hivi na kuwa mama wa nyumbani unayenitegemea mimi kwa kila kitu, badala yake sasa na wewe mke wangu ukafungua japo kaji biashara kokote ambako kana kuingizia chochote, ili hata leo mimi mume wako nimekwama, basi mke wangu hata ujitutumue na kuokoa jahazi.